Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yalojiri hii leo. Serikali ya Tanzania imemsimamisha kazi katibu mkuu wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Bi Blandina Nyoni pamoja na mganga mkuu Bwana Deo Mtasiwa ili kupisha uchunguzi dhidi yao kutokana na mgomo wa madaktari. Akiongea leo na madaktari katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema uamuzi huo umechukuliwa kutokana na tuhuma nyingi zinazoipa sifa mbaya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii.
Imefanya uamuzi kwamba huyu katibu mkuu na huyu mnamuita nini, mganga mkuu, kwa sababu wote wamekuwa implicated kwenye mambo haya, hawa tuwaondoe wizarani. Kwa hiyo nilichofanya mimi nikazungumza na vyombo vya dola kwamba immediately, hebu ingieni katika zoezi hili la kutafuta ukweli. Sasa uongozi wa kisiasa una Dr. Mponda waziri wangu na una naibu wake waziri Mama Nkia. Sasa kwa sababu jambo hili linagusa wizara yote, unajua maana yake nini pale? Maana yake unachozungumza pale ni kwamba na mawaziri hawa na ninyi vipi? Mbona mmeacha mambo yanakwenda ovyo ovyo? Naona? Thank God kama mwingine atakuja na kusema ah, lakini mimi nimekuja juzi tu. Sema sawa, tutakuelewa, lakini ngoja kidogo. Kwa hiyo hili kusema kweli tulichofanya tumesema tu kwamba hili kwa sababu ni la ngazi ya kisiasa, hili ni la mwenye nchi mwenyewe aliyemteua, atashauriwa inavyotakiwa, ili na wao hawa baada ya hatua hii na wao sasa tuone na hatua zipi stahiki zitachukuliwa. Lakini kwa ujumbe huu nadhani mtakuwa mnajua tu tunakoelekea wapi.
Vile vile Waziri Mkuu Mizengo Pinda, mbali na kuridhia kuboreshwa kwa mishahara na posho za madaktari, alitumia fursa hiyo kuwasihi madaktari kurejea kazini.
Madaktari wangu wote, turudi tukawahudumie Watanzania wetu. Haya nimeyaeleza kwa nia njema, nimejaribu kusema where the problem lies, nimeonyesha dhamira yangu na nikasema ni mategemeo yangu ndani ya muda gani naweza kuwa nimepata technical inputs za kutuwezesha tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Crucial ni wagonjwa.
Kufuatia hatua hiyo ya serikali, madaktari wametangaza kusitisha mgomo wao uliodumu kwa karibu wiki 3 na kusababisha athari kubwa katika sekta ya afya. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anne Makinda leo ametoa ufafanuzi kuhusiana na jinsi alivyoshughulikia bungeni suala la mgomo wa madaktari nchini. Mheshimiwa Makinda amelazimika kutoa ufafanuzi huo leo bungeni mjini Dodoma, ikiwa ni siku moja tu kupita tangu wanaharakati kuandamana jijini Dar es Salaam na kumtupia lawama kutokana na kuzuia hoja binafsi za wabunge kutaka mgomo huo ujadiliwe kutokana na athari zake kuwa kubwa. Wakati huo huo, polisi wamewakamata na kuwahoji wanaharakati wa haki za binadamu waliokuwa wamekusanyika Muhimbili kufuatilia kinachoendelea katika mkutano wa Waziri Mkuu Pinda na madaktari. Katika tukio hilo, polisi wamewachukua wanaharakati hao wakiwa kwenye magari, akiwemo mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Bi Helen Kijo Bisimba pamoja na mkurugenzi wa TAMWA Bi Ananilea Nkya hadi katika kituo cha polisi cha Oysterbay kwa mahojiano zaidi.
Kwamba sisi tumekuja kama wanaharakati kuishinikiza serikali ikubaliane na madaktari kutatua tatizo linalotusibu ambalo limefanya wananchi wanakosa huduma mahospitali kwa zaidi ya wiki mbili sasa. Tunachohitaji sisi ni tiba tu sahihi kwa wananchi wenzetu wanaougua kwa magonjwa, kwa maradhi, waliopata ajali, waliovunjika, wenye matatizo mbalimbali katika hospitali zetu. Tunataka wapate hicho. Kama matumizi ya nguvu za polisi na kutukamata kutawathibitishia wananchi watapata huduma hizo, tuko radhi tukafie jela, lakini hilo liwe kwa maslahi ya Watanzania. Tuko tayari kwa lolote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika.